Shirika la Madini la Taifa STAMICO limeendesha mafunzo kwa watu wenye mahitaji maalum wenye usikivu hafifu ili nao wanufaike na rasilimali za madini zilizopo nchini mwao kwa kuchimba madini hayo kama ilivyo kwa watu wengine wenye viungo kamili. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Venance Mwase amebainisha hayo alipokuwa akizungumza na MOHAB TV baada ya mafunzo kwa watu hao yaliyofanyika wilayani Bukombe mkoani Geita na kujumuisha makundi hayo maalum yanayojishughulisha na shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu.
Dr. Venance Bahati Mwase, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa. Semina hii ya leo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wetu wa mafunzo kwa wachimbaji wadogo kwa mujibu wa mpango wetu wa kuendeleza wachimbaji wadogo. Lakini leo imekuwa ni semina mahususi kwa ajili ya watu maalum wenye usikivu hafifu. Kama mnavyofahamu, hizi ni rasilimali ambazo Mungu ametujalia. Sasa hatutaki mtu akose fursa ya kuzichimba au kufaidika nazo. Kwa hiyo tulianza mpango huu muda mrefu, tuliwafundisha Mwanza, tuliwafundisha Mbeya, lakini hata Geita pale tuliweza kuwapatia vifaa. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kuendelea kuwaelimisha ili waweze kupata uelewa wa sekta, kupata uelewa wa uchimbaji wenye tija na uchimbaji wenye kuzingatia usalama na afya katika mazingira ya kazi. Kwanza tulifanya tafiti kidogo kwenye sekta kuangalia ni changamoto gani zinamkabili mchimbaji mdogo. Tukajua kwamba mchimbaji mdogo kwanza uwe ule uelewa wenyewe wa namna ya kuchimba, namna ya kuchenjua, namna ya kufanya biashara bado hana vizuri. Kwa hiyo tukaandaa mpango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile changamoto tulizozikuta tunazitatua kwa ajili ya maendeleo ya mchimbaji mdogo. Na changamoto zingine zilikuwa ni swala la kukopesheka. Taasisi za kifedha zilikuwa zinamuogopa mchimbaji mdogo, wanaona kwamba hakopesheki. Kwa hiyo tumeandaa mpango na tunatekeleza. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni tulisaini makubaliano na taasisi za fedha, benki ya CRDB, benki ya NMB na KCB, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Shirika la Madini la Taifa linakaa katikati katika kumuunganisha mchimbaji mdogo na taasisi za fedha. Mchimbaji mdogo aweze kuja na taarifa ambayo inakubalika kwenye taasisi za fedha, na sisi tuende tumsemee, tuambie taasisi za fedha kwamba huyu kweli pale anapochimba ni kweli kuna mali na anafaa kukopesheka na tuko tayari kumsimamia kurudisha mkopo wake. Kuna uelewa sana wa sekta. Nilikuwa naendelea, changamoto nyingine ambayo tulikuta ni hiyo ya sintofahamu ya taarifa sahihi zenye mashapo au zenye dhahabu. Tulikuta hilo ni changamoto kubwa sana ambayo inampelekea mchimbaji mdogo anachimba holela holela kiasi kwamba anapoteza mtaji kwa sababu anapopachimba hana uhakika napo. Tumelifanyia kazi. Tumesaini hati ya makubaliano na Taasisi ya Jiolojia Tanzania GST, kwa sababu wale ndio watunzaji wa taarifa za kijiolojia za nchi nzima tangu kabla ya uhuru. Ili sasa sisi kwa sababu tuna jukumu la kumwendeleza mchimbaji mdogo, ndio tuchukue zile taarifa tushirikiane na GST kwa ajili ya kwenda kumfanyia mchimbaji mdogo utafiti wa wapi ana leseni yake na wapi ambapo anafaa kuchimba na sio kuchimba kiholela. Lakini lingine tumekuta kwamba bado hata kama akiwa na hayo maeneo bado kuna haja ya wao kupata huduma ya uchorongaji. Kuna zile mashine za kuchoronga chini zinatoa sampuli, sampuli zinaenda maabara, zinapimwa, zinamwambia hapa kuna madini au hakuna madini. Kwa hiyo tumeweka kwenye mpango, na kwa mwaka huu ambao unaishia Juni tayari tumeshaanza mchakato wa kununua mashine 5 kwa ajili ya kuwachorongea wachimbaji wadogo. Na mashine hizo ni mahususi kwa ajili ya wachimbaji wadogo kutokana na hali yake, na pia ni rafiki katika utumiaji wa mafuta. Kwa hiyo ni mikakati ambayo ni endelevu ambayo tunaenda nayo na tunaitekeleza kutokana na zile changamoto tulizoziona kwa mchimbaji mdogo. Lakini pia tulikuta na changamoto ya teknolojia. Bado anatumia teknolojia ya kizamani, vat leaching, ambayo hata kama akipata yale mashapo yake katika kwenda kuchenjua, Anaacha kiasi kikubwa sana kwenye uchafu. Kwa hiyo tumekuja na teknolojia mpya. Kama unavyofahamu, tuna vituo vyetu vitatu vinatumia teknolojia mpya inaitwa CIP. Kituo cha kwanza kiko hapa Katente, kingine kiko Itumbi, kingine kiko Lwamgasa. Lakini tuna mpango wa kuendeleza hivyo vituo, lakini na kuongeza vingine. Kila mwaka tumepanga tuongeza vituo vingine viwili, ili mchimbaji sasa akishapata yale mawe yake apate sehemu ya kusagia na kupata dhahabu yake kikamilifu, lakini pia apate sehemu ya kujifunza ni wapi naweza kwenda kupata teknolojia mpya kwa ajili ya kwenda kuendeleza vituo vyake. Kwa hiyo ni mikakati kwa ujumla ambayo tumeweka kwenye andiko letu kwa ajili ya kumkwamua mchimbaji mdogo pale alipokwama na kuhakikisha kwamba naye anashiriki kwa tija katika uvunaji wa rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Ni gharama za uchorongaji kwa kweli kwa mchimbaji mdogo sio rafiki, kwa sababu sisi wenyewe tuna mashine zile kubwa ambazo tunachoronga kwa makampuni makubwa kibiashara, na ndio maana nimesema mitambo tunayonunua ni mahususi kwa ajili ya mchimbaji mdogo ambayo gharama yake ni nafuu kabisa na hata utumiaji wa mafuta ni kidogo. Na pia tukiileta basi mchimbaji mdogo anaenda kuchimba, hatumwekei faida, tunasema cost recovery basis. Ni zile gharama zake kidogo za kuweka mafuta, kuchukua mashine ilipo, kuipeleka kwa site na kuitoa. Basi hatuendeshi kibiashara. Kwa hiyo tumeona tuende hivyo ili kumuondoshea hizi gharama kubwa za uchorongaji ambazo makampuni makubwa ndio yanaweza, lakini mchimbaji mdogo hawezi. Kwa hiyo tumeshaliangalia, ndio maana hizi mashine tunazoleta ni rafiki kabisa kabisa kwa ajili ya mchimbaji mdogo. Kwa hiyo wito wangu, warasimishe shughuli zao, waende kwenye mamlaka husika, Tume ya Madini, kama ni maeneo wapate leseni, wakisha amelipia leseni. Lakini vile vile wabadilishe ule mtazamo au fikra, waone kwamba wao pia wana nafasi ya kuwa mchimbaji wa kati, ya kuwa mchimbaji mkubwa, sio kujiita mchimbaji mdogo kila siku. Kwa hiyo wawe tayari kuhakikisha kwamba hizi fursa ambazo tunawatengenezea zinawanufaisha kwa ajili ya maendeleo yao, watoke kwenye uchimbaji mdogo waende kwenye mchimbaji wa kati mpaka uchimbaji mkubwa. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba zake nyingi, yeye anachotaka ni ustawi wa Tanzania, lakini ustawi unaotokana na maendeleo jumuishi, uchumi jumuishi. Ndio maana sisi katika kuendeleza hizo njozi zake tunakuja kuangalia wachimbaji wadogo, tumekuja kuangalia hata wenye mahitaji maalum, kwa maana wenye matatizo ya usikivu, ili tuhakikishe kwamba ile dhana ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba anataka uchumi jumuishi, ustawi wa Tanzania wote bila kumwacha yeyote nyuma.
Basi kupitia uwazi uliopo katika maeneo hayo, na kwa sababu tumeshayafanyia na hayo maeneo yatakuwa ni kwa ajili ya shughuli za uchimbaji mdogo, basi sisi kama shirika, sisi kama serikali, tutakachokifanya ni kutoa vipaumbele katika makundi maalum ili na nyie muweze kunufaika kwa kupata leseni katika maeneo haya. Kwa hiyo ndo naweza nikawaahidi ndugu zangu. Basi kupitia uwazi uliopo katika maeneo hayo, na kwa sababu tumeshayafanyia na hayo maeneo yatakuwa ni kwa ajili ya shughuli za uchimbaji mdogo, basi sisi kama shirika, sisi kama serikali, tutakachokifanya ni kutoa vipaumbele katika makundi maalum ili na nyie muweze kunufaika kwa kupata leseni katika maeneo haya. Kwa hiyo ndo naweza nikawaahidi ndugu zangu. Sijui kama nimekujibu.
Sawa. Ukimtafuta mtaalamu akakupimia hivyo vipimo vya coordinate, ukienda ukiingiza katika, au unaweza ukaja navyo ofisi ya madini, sisi kama wataalamu tutakuangalizia kwa mfumo wetu. Kwa hiyo tutakwambia eneo lako lina maombi ya leseni ya mtu fulani, au eneo lako bado halina maombi ya leseni ya mtu. Kwa hiyo wewe una uwezo ukafanyaje? Ukaomba. Swala la pili, umesema wewe unafaidika vipi kwa sababu umelitunza shamba lako kwa miaka yote, si ndio? Sasa nimezungumzia hapo awali kwamba kuna sheria mbili ambazo tunazichanganya. Kuna sheria ya madini na sheria ya ardhi. Shamba lako kweli umekuwa ukilitunza kwa muda mrefu au umekuwa ukilitumia kwa masuala ya kilimo na vitu vingine, lakini haikupi haki ya wewe kuchimba.
Ili ikupe haki ya wewe kuchimba lazima uliombee leseni. Kwa maana yake sheria ya pili inakuja kutumika hapo, sheria ya madini. Kwamba sheria ya madini inamtambua mtu ambaye mwenye leseni ndio mwenye haki ya kuchimba. Lakini pia sheria ya madini haijamsahau mwenye ardhi. Sasa ndio maana mtu akishapewa leseni kuna masharti anapewa. Moja ya masharti anatakiwa alete mkataba wa maandishi wa yeye kukubaliana na mwenye ardhi. Kama mwenye ardhi amekubali kumpisha afanye shughuli za uchimbaji. Sasa katika hayo makubaliano yao, sawa, sisi kama ofisi hatuwaingilii kwamba wakubaliane vipi. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikatokea. Aidha mtu anaweza akalipwa kwamba bwana, shamba langu kwa sababu wewe unalitumia kwa ajili ya kuchimbia madini, naomba unilipe gharama zangu ambazo nalihitaji ili nikuachie moja kwa moja ufanyaje, uendelee kuchimba. Hii imetokea katika sehemu nyingi. Kwa mfano katika migodi mikubwa, tumeona katika migodi mikubwa watu wengi, yale yalikuwa mashamba ya watu, lakini walilipwa na wakaondoka katika sehemu zile ili migodi iweze kuanzishwa. Sasa taratibu za kupata leseni sasa hivi zimerahisishwa kabisa, na mtu yeyote anaweza akaja ofisini kwetu kwa ajili ya kuomba hiyo leseni. Zamani mtu alikuwa anakuja moja kwa moja kwa ajili ya maombi, lakini siku hizi maombi ya leseni yamebadilika kidogo. Sisi utakuja ofisini kwetu, tutakusajili katika mfumo wa kuombea leseni. Kwa hiyo tuna mfumo wa kuomba leseni. Utakuja tutakusajili, alafu utaenda baada ya kusajili utaingia katika huo mfumo, utaomba kutokana na hizo vipimo vya shamba lako. Kuna vipimo vinaitwa coordinates. Kwa Kiswahili wanasema majira ya nukta. Kuna kifaa ambacho kinatumika kupima hizo coordinates. Kwa hiyo ukishachukua hilo eneo lako, ukipachika katika huo mfumo wa leseni, itakwambia kama eneo liko wazi, maana yake maombi yako yataingia. Kwa hiyo itatengeneza namba ya ombi, utakuja kwetu, tutakupa bili, utalipia.
Naye mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa dhahabu wa viziwi Lucas Nkonu akibainisha changamoto zinazowakabili watu wenye usikivu hafifu, hapa anaeleza.
Anaitwa Chris Nkonu, kwa jina anaitwa Omari John. Yeye anafanya kazi ya uchimbaji mdogo mdogo kama kiziwi Nyakafulu. Anaongelea changamoto ya kazi zao. Eneo walipata Nyakafulu, lakini changamoto iliyopo ni ya uchorongaji, ile kifaa cha uchorongaji compressor yani. Sasa ila tayari kaishasikia STAMICO wako mbioni kuwasaidia hicho kifaa. Kwa hiyo anawashukuru sana STAMICO, changamoto ilikuwa ni hiyo. Ndio. Anashukuru sana. Anashukuru STAMICO. Anawashukuru sana.
Umesema jina naitwa?
Chris Nkono. Ndio.
Ni mchimbaji mdogo.
Ni mchimbaji mdogo.
Sehemu gani?
Nyakafulu.
Kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Paulo Kayanda, Mohabu TV.